J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Yes, huyu anaitwa Shabiki la CAF mwenyewe kutoka Simba na staili yake ya tofauti sana. Tumekuwa tukimuona sana hapa Benjamin Mkapa na ni shabiki maarufu pia. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Shwari kabisa, shabiki la CAF.
Shwari kabisa. Kwa hali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ya kutuamsha salama, kutuleta katika Mzizima Dabi.
Mzizima Dabi.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu katuamsha salama kutuleta kwenye Mzizima Dabi. Mimi naitwa Rupia alimaarufu kama Shabiki la CAF, shabiki pekee Afrika kupostiwa kwenye peji ya CAF nikiwa katika hali hii kuliko shabiki yoyote duniani. Watu wamejiita mzee wa utopolo, mzee wa kusosola, si mzee wa nini, hawajawahi kupostiwa na CAF, na ni mashabiki pekee, mashabiki bora wa CAF kutoka Tanzania.
Bwana we.
Ndio.
Sasa shabiki la CAF leo unashuka dimbani dhidi ya Azam FC. Mategemeo utakuwa ni mchezo aina gani kwako? Ni timu ambayo ngumu, wote mnawania kwenda kucheza CAF Champions League na maana mnataka kumaliza katika ile nafasi ya pili.
Hii ni miongoni mwa mechi ngumu kwenye ligi. Miongoni mwa mechi ngumu kwenye ligi, mechi ambayo wana Simba tunaitamani na tunaihitaji kwa sababu tuko katika hatua mbaya au tuko katika hali mbaya. Kumuona mnyama ambaye bosi wake ni Mohamed Dewji anashika nafasi ya tatu itakuwa ni swala la aibu duniani. Sio Tanzania wala Afrika, ni duniani, kwa sababu ni tajiri namba miongoni mwa matajiri watano bora barani Afrika. Mohamed Dewji yupo. Ikitokea Simba akashika nafasi ya tatu itakuwa swala la aibu. Miongoni mwa mechi ambayo sisi inatakiwa tuhakikishie kushika nafasi ya pili ni mechi ya leo dhidi ya Azam. Kwa hiyo wana Simba tumejipanga vizuri na tunaendelea kujipanga vizuri dhidi ya kocha wetu Juma Mgunda kuelekea sisi hatutemi tunacheza na Azam, tunacheza dhidi ya nafasi ya pili. Ina maana tunahitaji nafasi ya pili.
Kwa mbio za ubingwa mshazifuta nyie.
Mbio za ubingwa kiakilisti, namna tunavyocheza na mtani wetu, kwa sisi kwa pongezi na tunavyouelewa mpira, lazima mbio za ubingwa tufiti, lazima tuandae bingwa mbio ya nafasi ya pili, kwa sababu mbio ya ubingwa imekuwa ndefu kama kilomita 400 na kilomita 2. Kwa hiyo hadi umfikie 400 lazima uandae safari ndefu. Kwa hiyo kupitia hilo sisi tumekubali kwamba mtani ni bingwa, sisi tunatafuta nafasi ya pili. Nafasi ya pili yuko nani? Yuko Azam FC. Tunaipataje? Lazima leo tumnyonyoe Benjamin William Mkapa. Kasegelea machinjoni mbele ya kocha Juma Mgunda, kocha pekee kipenzi cha wachezaji barani Afrika, ambaye mchezaji hata kama uligombana na mkeo ukienda kwa Juma Mgunda na kuelekeza masuala ya mpira na utacheza mpira kama Messi. Kuna mchezaji ambaye alikuwa achezi, kulikuwa na Edin Balua, amerudi sasa hizi amekuwa Mohamed Salah wa Liverpool.
Wacha.
Amekuwa Mohamed Salah wa Liverpool, ana tachi, anaingia kitu ambacho hatukuwahi kukiona tangia amekuja Simba Sports Club. Lakini baada ya kuja Juma Mgunda, mlezi wa vijana, mlezi wa kocha. Unajua bwana, watu wanatakiwa wafahamu kuongoza au uongozi, kusimamia kitu ni kipaji.
Ndio.
Kwa Juma Mgunda ni kipaji cha Tanzania. Lazima Watanzania wote tumheshimu Juma Mgunda kwa sababu ni kipaji na ni fahari yetu. Au makocha wote akina Falei Benge, akina Harahaji Benchika, akina Pep Guardiola, akina nani walianza kama Juma Mgunda. Na ndio maana unaambiwa mbuyu ulianza kama uyoga. Kwa hiyo lazima Juma Mgunda tumpe heshima, na tunaelekea kwenye mechi ya leo tukiwa na Juma Mgunda. Sisi kama mashabiki wa Simba ambaye tumejitokeza Benjamin Mkapa kutangulia kuandikiza ili wenzetu waje, tuna furaha na Juma Mgunda na tutahakikisha anatufikisha katika nafasi ya pili ambayo tunahitaji.
Sawa sawa. Ukipata nafasi ya kuongea na uongozi au uongozi unaushauri nini kuhusu Juma Mgunda? Abaki yeye katika hiyo nafasi au mnahitaji kocha mkuu mwingine aje?
Kwa mimi binafsi yangu kabla ya kuja Robertinho, lakini bahati mbaya au dharura sikuweza kuonana na uongozi, nilitamani Juma Mgunda abaki, Pep Guardiola mnene abaki, kwa sababu Simba huwa ina bahati na makocha wazawa na sio kocha wengine wa aina yoyote. Makocha wazawa wamepita mwaka 1963, 74, wote hao wametufikisha katika hatua mzuri, mmoja fainali, mmoja nusu fainali katika CAF Champions League. Kwa hiyo tuna bahati na makocha wazawa. Ikitokea leo nimeonana na Mohamed Dewji, nitamwambia mambo mawili kwa sababu yeye ndio bosi na ndio anayetoa pesa. Nitamwambia kwamba hawa viongozi wako kati ya bwana Twayageni na Mangungu hawapo kwenye slogan ya mpira.
Kwa nini hawapo kwenye slogan ya mpira? Hawapo katika mfumo wa mpira wa kisasa. Mpira wa kisasa, wachezaji wazuri, usajili mzuri. Kwa tunaweza tukang'ang'ania Mgunda abaki, watakwenda kumletea mchezaji wa daraja dogo ili Mgunda aonekane kocha mbaya. Kwa kabla Mgunda sijamtetea kwenye nafasi yake, lazima nianze kuwanyoa watu ambao wanaonekana hawapo kimpira mpira. Kwanza Try Again na Mangungu. Ningemwambia bwana watupishe kwa sababu hawapo katika mpira. Ndani ya miaka mitatu wamesajili wachezaji zaidi ya 40, wameperform wachezaji 10. Wachezaji 10 tu, kama kuna waziada wenzangu watanisaidia.
Wamesajili 40, wameperform 10.
Waperform 10. Kama kuna wenzangu wa ziada watanisaidia, kuna Sawadogo, kuna Duncan Nyoni, akina Pao Marijobe wapo. Pia hao hao viongozi ambao mimi nimewataja Try Again na Mangungu wamemwekea fiti na shabiki mwenzetu K Mziwanda. Alitangaza Simba ikiingia nusu fainali anapata ndoa. Wao kwa fitina zao wameenda kumleta Pao Marijobe ili K Mziwanda asiolewe. Hiki kitu mashabiki wa Simba kitatuuma sana. Pia kupitia hilo hilo, hawaonekani kama wanahitaji kitu cha maendeleo kwenye klabu yetu. Kuna wenzetu hapo kwenye slogan ya kujenga uwanja Jangwani. Sisi hatuonyeshi uwanja wetu tunajenga wapi. Hatujaonesha nini tunakihitaji. Hatuko kwenye uchangamfu wa kimpira mpira, tumedolola katika uchangamfu wa ujinga ujinga. Umeelewa?
Unasema?
Tumedolola katika uchangamfu wa ujinga ujinga. Kupitia hili mimi nitamwambia waondoe hawa, walete Babla Gonzalez, mlete Clatous Magoli katika hizo nafasi mbili. Pia nenda kafanya usajili wa maana, usajili ambao haukuwahi kutokea Tanzania. Ikiwezekana kachukue Waarabu wote waje hapa kama Ayubu Lakredi. Pia mwambie kocha Juma Mgunda baki hapa. Unakwenda kumletea kocha wa fitness, unamletea kocha wa magolikipa, unamletea makocha kila aina ya makocha ambao wanahitajika kuwepo kwenye timu. Unamwambia timu hii hapa, fundisha, mimi nakaa mezani. Kazi yetu sisi ni kushangilia ubingwa na tunashangilia matokeo kwa sababu tunaamini kocha Juma Mgunda. Licha ya yote, mimi nataka nimsifie jambo moja tu. Ni kocha pekee Afrika ana uwezo wa kutambua psychology ya mchezaji iko wapi, aidha imelala au imeamka. Ikilala atamuamsha na akiamka basi anaiamsha zaidi. Kocha Mgunda hakuna kocha yoyote barani Afrika.
Sasa shabiki la CAF, tumalizie kwenye hili. Umesema mwanzo hapo kwamba mpinzani wako Young Africans amekupita kama kilomita 400 hivi, anaenda kuchukua ubingwa, huwezi kumfikia. Unadhani msimu huu amekuwa bora katika maeneo yapi zaidi?
Wale wamekuwa bora kila idara. Kila idara wenzetu wako bora. Hata kama ukisikia adui yako muombe njaa, lakini sometime adui yako unaweza ukamwombea neema na ukamsifia kwa mazuri kwa lengo la kujifunza. Kwanza wamekuwa bora kwenye uongozi. Pili wamekuwa bora, wako uwanjani, wana wachezaji bora, wachezaji wanapambana. Na hili linakuja kwenye usajili mzuri. Hawajasajili mchezaji ambaye amekaa benchi miezi 6 wakaja wakamchukua wao. Wamechukua wachezaji ambao walikuwa wanacheza kwenye timu yao. Tofauti na Simba Sports Club, tunachukua wachezaji ambao wamekaa benchi miezi 6, mwaka mmoja mpaka miaka miwili na nusu, mpaka aje kuperform benchi. Tuambie wachezaji hao mpaka aje kuperform wanahitaji miezi 6. Miezi 6 ikifika na maana sawa sana nusu msimu. Kwa utaendelea kupigwa ndani ya nusu msimu.
Sasa nikushukuru sana.
Asante sana.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.